Yohana 7:37-39. Yesu alisimama akasema, kila aliye na kiu na aje kwangu anywe. Akasema yeye aniaminie mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai. Kumbuka Isaya alisema atamwaga maji mahali palipo na kiu na vijito vya maji mahali palipo pakavu. Hapa sema kila aliye na kiu aje kwangu anywe. Akasema yeye aniaminie mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai itatirika kutoka ndani yake. Kwa ameongelea vitu viwili. Anasema aliye na kiu aje kwangu anywe. Then yeye anayeniamini mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa anayekupeleka ng'ambo ni kwamba unaweza ukanywa maji ndio, ila unaweza ukafanyika wewe kuwa mto. Aliye na kiu aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai itatirika kutoka ndani yake. Kwa anakuambia unapoenda ngazi, ukiwa na kiu njoo unywe. Ila unapotaka mito ya maji itiririke kutoka ndani yako, nenda ngazi nyingine, weka imani yako pale kwamba nitapokea maji kwa Bwana na nitafanyika kuwa mto, kwa sababu mito ya maji haitatirika kutoka ndani yako, maana itoke kwako iende kwa watu wengine. Kama mto wa maji unatoka kutoka ndani yako, maana hautiriki kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wale ambao wanataka kuchota kutoka kwako kwenye huo mto, kwa sababu ingekuwa ni kwa ajili yako isingetiririka. Kwamba mito ya maji yaliyo hai yatatiririka kutoka ndani yake. Kama ni kwa ajili yangu, kwa nini yatoke kwangu? Na yanatoka kwangu kwenda kwa nani? Kwenda wapi? Kwa hiyo si tu kwamba Mungu anataka niishie kunywa kushibisha kiu yangu, ila mimi pia nifanyike mto. Sasa nikifanyika mto ni kwamba inakuwa mimi ndio chemi chemi, ndio kale ka center ambako ukienda mtoni kanatoa maji afu yanatiririka. Kwa kama mimi mito maji inatoka ndani yangu, wake mimi ndio nakuwa center ya kutoa vitu kwa ajili ya watu wengine. Kwa wakati una benefit, mimi na benefit zaidi, sababu mimi ndio ninayetoa. Kwa ili nitoe lazima kwanza niwe nimeshibishwa, niwe nimejazilizwa. Na kiwango cha mto kinaamua mbali ule mto utakapofika. Ndio maana kuna mto mwingine unatoka hapo unaishia pale. Upo masika na kiangazi, upo haukauki. Ila kuna mto mwingine ni mkubwa hadi umeme unatengenezwa, kama mto Malagarasi kule kwetu kule mikoani kijijini. Ni mto ambao kuna maporomoko na unaweza kuzalisha na umeme na kusambaza kwa wengine, ila ni mto. Kuna mahali pengine kuna kamto kadogo ambako unaenda kuchota maji kawaida na kurudi, ndoo unaweka ndoo kwenye bomba inakaa nusu saa ndio inajaa. Na hadi pengine hadi wanyama viboko wamo pale, mamba wamo mule ndani. Inategemeana kwa kiwango cha kiu ulicho nacho kinaamua kiwango cha ukubwa wa mto unaokuwepo na kinaamua mahali ambapo ule mto utafika. Kwa kama ushaanza kufanyika baraka, wengine wanabarikiwa kupitia wewe, endelea kutamani uwe kubwa zaidi, iwe kubwa zaidi, uwe kubwa zaidi, ili ukusanye watu wengi zaidi, ili watu wengi waje kula chakula na kunywa maji kutoka kwako. Kwa sababu iko hivi, ukiishia tu kwenye kushibisha kiu yako, ipo siku ni kama vile ukiwa nyumbani, ukisikia kiu unachukua maji unakunywa. Ila kuna wakati mwingine unatembea maji yameisha na hauko mahali pa karibu pa maji, utatembea na kiu kwa muda mrefu, utahangaika mpaka ukutane mahali ambapo unaweza kununua maji au kaomba maji ukanywa. Ila umeshachukua muda mrefu na umehangaika sana. Ila wewe mwenyewe ungekuwa ndio mto, hausikii kiu sababu muda wote una maji. Kwa hiyo unahitaji kiu tu ili kukamilisha hayo mambo. Ndio maana hata Roho Mtakatifu tunapokea kwa viwango kulingana na kiu tulizonazo. Kiwango cha Roho Mtakatifu ambavyo anaoperate kwenye maisha ya mtu inategemea na kiu alionayo ya ushirikiano wa yeye na Roho Mtakatifu. Isaya 55 mstari wa kwanza na wa pili anasema, haya, kila aliye na kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle, naam njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Kwa hiyo kula kilicho chema na kujifurahisha nafsi kwa unono ni matokeo ya kuwa na kiu na kuwa na njaa. Hapa anasema kila yeye aonaye kiu njoni majini mnaye, naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Kula ni njaa. Kwa hata kama hajataja njaa, unaposoma Biblia unaona sasa kwamba anaongea swala la kiu na anaongea swala la njaa. Naona kule alituambia heri wenye njaa na kiu ya haki. Anaposema kila aonaye kiu njoni majini, alafu anaongea swala la kula. Kula lazima hauli kwa sababu una kiu, unakula kwa sababu una njaa. Kwa hiyo kula yaliyo mema na kuwa na furaha nafsini ni matokeo ya njaa na kiu ulionayo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anakuambia hivi, kufika unakotaka kufika, fedha ya kwako haikufikishi, Kinachomkuza mtu sio fedha alionayo, sio mali alizonazo, ni njaa alionayo na kiu alionayo. Zile fedha zinatenda kazi kukamilisha njaa na kiu alionayo. Ndio maana mtu anaweza akapewa mtaji, ila kama hajui pa kwenda, hana njaa na hana hamasa ndani yake, anakula zile hela. Ndio maana anasema haya, kila aliye na kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Maana vitu vyenye thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Kwamba uwe na pesa usiwe na pesa. Sikiza, kama hauna pesa, hauna chochote, hauna vya thamani, ila una njaa, inatosha kabisa kukuchukua mahali ulipo na kufikisha mahali. Kinachomtoa mtu mahali pamoja kwenda mahali pengine ni ile kiu alionayo, ni ile njaa alionayo, sio vitu alivyonavyo, sio pesa alionayo. Pesa inaweza kutumika kama msaada wa kukubeba na kufikisha mahali unataka kufika, lakini njaa ulionayo na kiu ulionayo itakupa vitu ambavyo pesa haiwezi kukupa, vitu ambavyo mali ulizonazo haiwezi kukupa, vitu ambavyo mazingira ulionayo hayawezi kukupa. Kinachoamua kukufikisha mahali ni njaa na kiu. Driving force inayokuwa ndani ya mtu ni matokeo ya kiu alionayo. Kama huna kiu ya kitu fulani, ndio haja tutaimba, tutaomba, tutakusupport tunavyokusupport, haitawezekana. Ile kiu inakupa kuvumilia changamoto ya aina yoyote.